Maboresho yanaendelea na ndizo 4R za Mheshimiwa Rais ametuelekeza twende kwenye reform, twende kwenye rebuilding, resilience na reconciliation. Kwa hiyo tupo katika reform za mfumo wa kisheria.
Nina tatizo la muda mrefu kuanzia mwaka 2001. Kuna mtu ananinyang'anya eneo langu, na nilienda mahakama, nilishtakiwa mahakama ya mwanzo, nimeenda mahakama kuu, lakini sikupata msaada. Kumbe ufumbuzi walikuwa hawafumbui. Nilipofika hapa wamefumbua tatizo langu.
Nina mgogoro wa ardhi wa muda mrefu ambao jiji liliweza kumpa mtu eneo la kiwanja changu ambalo mpaka sasa hivi bado naendelea na huo mgogoro. Lakini nimefika kwenye banda hili la katiba na sheria, nimekuja nimejifunza kitu hapa, kwa sababu kama hujui sheria ina maana watu wanaweza wakakuonea wakafanya vyovyote wanavyotaka kwa sababu wanajua hujui sheria.
Ukiona kiongozi anakubali kuwapa elimu wananchi wake wa kisheria, ujue utawala huo ni utawala bora, utawala ambao unahitaji watu wapate haki zao. Kwa hiyo mimi niseme kama mwananchi, nampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria kwa kulibeba hili na kuileta kwetu sisi wananchi wa kawaida ili kusudi tupate elimu kuhusu masuala ya kisheria.
Sisi ndio wajenzi wa Tanzania yetu.